Bana, mambo vipi mtazamaji wa Zamo TV? Leo tuko na exclusive interview au unaweza kusema story na wana. Story na wana ya leo tuko na mwanetu ambaye anaita Samkid Samkidayo, msanii from Mwanza. Leo tutakwenda kumuuliza maswali ambayo inahitaji majibu yake. Basi wewe kama mtazamaji wa Zamo TV kaa hapo hapo ili uweze kusikiliza kile ambacho ulihitaji wewe kukipata. Leo kwenye story na wana uko na mimi Nyota la Mtaa na B Watchief kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Msanii anayetokea Mwanza, na leo tutakwenda kumuuliza baadhi ya maswali ambayo yanahitaji majibu yake. Tutaanza kwanza, atupe shout out kwanza, tusalimie bwana. Mambo vipi?
Aisee, kama kawa inakuwaje?
Safi tu, mambo yanaendaje?
Aisee, tunamshukuru Mungu tunapambana yeah, kwa aso zetu Mungu ana bless yeah, kimtindo tupo tunapambana.
Naam, bana, hii ni exclusive interview au tunasema story na wana. Leo tuko na wewe hapa, tuna maswali ambayo yanahitaji majibu yake, tunahitaji majibu yake. So tunaomba utufafanulie kwa kina.
Yeah, yes, yes. Haina shida, haina shida, mimi nipo.
Okay, bana Samkid, hatujazoea kukuona kwamba umepoa kiasi hichi. Je, kuna shida yoyote kwenye hii game?
Hamna shida yoyote, sema kiufupi tu naweza nikajibu swali lako hivi.
Naam.
Zamani nilikuwa nipo chini ya mtu, yani na management namsimamia kwenye mziki, unaona.
Okay.
Ko nimekuja kuachana nao, nikapata management mpya pia, unaona. Nilipopata management mpya pia nikafanya kazi kama mbili hivi, lakini kuna vitu wao walikuwa wanavitaka nivifanye, mimi sikutaka kuvifanya. Kwao tukajikuta nao tumeachana, kwao nikabaki mimi mwenyewe najisimamia mimi mwenyewe kama mwenyewe.
Oh, kwa sasa hivi pia huna meneja?
Kwa sasa hivi sina meneja, najisimamia mimi kila kitu. Ndio maana unaona siwezi nika ndo unaona kama zamani nilikuwa nafanya nyimbo back to back, yani natoa nyimbo mwezi huu, mwezi unaofuata natoa nyimbo nyingine, siku zingine hata kwa mwezi mmoja naweza nikatoa nyimbo mbili, unaona. Lakini sasa hivi inakuwa ni ngumu kwa sababu kila kitu nafanya mimi mwenyewe, audio nalipia mimi mwenyewe, video nalipia mwenyewe. Zamani ilikuwa audio mseleleko nalipiwa, video nalipiwa. Kwa sasa hivi nafanya kila kitu mimi, kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo siwezi nikawa natoa nyimbo sana sana, kwa sababu najua sometimes kuna nyimbo zingine unatoa zinapotea, kwa unakuwa unapoteza hela, unaelewa. Kwa hiyo naenda na plan hivyo.
Okay, kwa sasa tunaona unajihusisha na maigizo. Je, kwenye maigizo ni mazima au bado uko kwenye game ya music?
Yeah. Yani mziki nahisi watu wananifahamu kupitia mziki. Mziki ndo kila kitu. Maigizo na nafanya tu kama kutafuta fan base nyingine pia, unaona, kwa sababu hata ukifuatilia watu ni watu wengi sana ambao wanafanya maigizo na wanafanya mziki. Au ukiangalia hata Marekani kuna wasanii kama kina 50 Cent pia washafanya maigizo. Kuna wasanii kama kina yani in short ni wengi wanafanya maigizo pia, unaona. Kwa hiyo hata ukija hata wacheza mpira watu wengine wanafanya maigizo, wanafanya je. Kwa yani talent, yani siku zote talent haina mipaka. Talent unaweza kufanya kila kitu ambacho kinawezekana. Kama unahisi una talent unaweza kufanya kila kitu ambacho unahisi unaweza kukifanya na kisizuie kitu kingine. Yeah, hivyo.
Okay, naomba nikuulize kidogo swali la kizushi hapo hapo kwamba maigizo ni fani yako au?
Okay. Maigizo ni fani yangu pia, kwa sababu unajua mziki na maigizo ni kitu kimoja. Yaani hata kufuatilia videos nyingi za wasanii wanazofanya kuna maigizo ndani yake. Kwa ile ni art tu, kuna wasanii, kuna yani kiufupi ni kwamba yani maigizo na mziki yani ni sana kitu kimoja tu. Yani sijaona tofauti wake, sijaona tofauti mkubwa, yani yote ni sanaa tu fulani hivi. Sema tu kuna wengine wameamua tu to deal na maigizo, wengine to deal na mziki, lakini kila mtu anaweza. Ndio maana unafuatilia hata Diamond sasa hivi kuna maigizo anafanya pia. Kwa kawaida tu.
Bwana, kila kitu kina changamoto.
Yeah.
Changamoto gani wewe unakutana nazo wewe kama wewe kwamba unatakiwa ufanye maigizo, unatakiwa ufanye pia na music?
Changamoto kiukweli ya kwanza, changamoto ninayokutana nayo kwanza ni mashabiki wengi wanakuwa wananiattack sana mtandaoni, wananitumia message, wengine wananipigia simu wananiambia kwamba wewe mbona kama unazingua hivi, unafanya huku unafanya hivi, tunakuwa kama tukuelewi kwamba ile mshika mawili moja mponyoka, vitu kama hivyo. Lakini mimi naelewa ninachokifanya, kwao naelewa comment zao na ushauri wao, lakini naelewa pia ninachokifanya, kwao sio mbaya na Naamini mziki nitaendelea kufanya, movie nitaendelea kufanya, yeah.
Okay, asante sana kwa kujibu vyema swali ambalo nilikuwa limelenga hapo. Na tunaomba utuambie wewe ni msanii wa Sengerema, msanii wa Mwanza, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mzaliwa wa Sengerema. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia unipe list ya watu ambao kwenye ile game ya music wapo Sengerema wanafanya vizuri na wewe kama wewe una appreciate.
Okay, kwa Sengerema yani naweza nikakupangia kwa namba kabisa, nikakupangia kwa namba.
Kama itakuwa vyema unipe hata watano tu.
Okay, naweza nikakupangia kwa namba hapo.
Okay.
Wa kwanza naweza nikamweka na Hobiton. Hobiton nitamweka wa kwanza, wa pili nitamweka Mezkidi.
Okay.
Mezkidi, wa tatu nitamweka Zephanize.
Okay.
Zephanize, wa nne nitamweka Soze Melody, alafu wa tano nitamweka Scott Boy. Yaani hiyo ndio list yangu kwa tano bora. Ni wengi, ungeniambia 10 20 ningekutajia wengi, lakini kwa kuwa umesema watano, inabidi niishie hapo.
Sipendi utuache hivi hivi. Naomba ushauri kwa vijana kama hao vijana wenzako, maana tunaona wewe kwa upande wa Sengerema kijana ambaye wengi wamefuata mfano, yaani wewe ndio umekuwa role model wao. Tunaomba ushauri, naomba ushauri.
Ushauri ambao mimi naweza nikawapa ni nidhamu. Mimi naamini katika nidhamu, unaona?
Ndio.
Yaani wewe na nidhamu na waamini wanachokifanya, unaelewa? Kwa hiyo wanapokuwa na nidhamu, popote wanapokuwa wanaenda wanaweza wakashikwa mikono.
Ndio.
Kingine wasikate tamaa. Unajua kukata tamaa, unaweza kuwa unafanya kitu ukakata tamaa, lakini hata hao ambao tunaona ni wakubwa sasa hivi wamepitia hasa nyingi, wamepitia mateso mengi. Kuna watu yani mpaka hapo walipo kuna vitu vingi vimewakuta, lakini bado wanasonga mbele. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee. Yani kipaji kipo, siku kitaonekana. Kipaji hakijifichi. Huenda tu Mungu bado muda wako hajafungua nani milango, ila milango akifungua kila kitu kitakaa sawa. Mimi naamini Sengerema kuna vipaji vingi sana, watu wanaimba sana. Kwa hiyo mimi naombea tu kwa Mungu waweze kufika mbali hivyo.
Okay, tunaomba utupe neno lolote lile ulilonalo labda kusudi tuweze kumaliza kipindi chetu kabisa.
Mi naomba tu watu waende kwenye channel yangu ya YouTube wa subscribe, kwa sababu kuna nyimbo yangu mpya inakuja soon, inaitwa Aku Aku Aku, maana yake ni staki. So ni nyimbo fulani hivi, kweli ni bonge la nyimbo, yani utaona tofauti wa Samkid wa zamani na Samkid wa sasa hivi, na ukimya wangu utaonekana kwa nini jamaa alikuwa kimya hivyo.
Kwa hiyo ahadi yako kubwa kwa mashabiki zako ni nini?
Ahadi yangu ni nyimbo mpya siku za hapo karibuni, yani nahisi wiki mbili wiki tatu hapo tutatoa audio na video. Kwa hiyo wawe makini tu, wawe makini, waendelee kunifuatilia, na ndio maana nimesema ahadi yangu ni kwamba nimebadilika yani kwa kila kitu, kuanzia uimbaji, uandishi. Kwa hiyo vitakuwa vitu yani wenyewe tu watasema kwamba huyu jamaa kweli sasa hivi ameamua kweli.
Bana, leo tulikuwa na Samkid Samkidayo, na umeweza kujifunza mengi kutoka kwake, ameweza kutuelezea mengi na tumeweza kujifunza pia. Umeweza kusikia wewe kama shabiki yake kwamba kwenye game ya music bado yupo, hayupo tu kwenye maigizo, kwamba soon anaachia kichupa chake kipya kinaitwa Aku. Kwa hiyo kama shabiki yake, nenda kafika pale kwenye channel yake YouTube, then uweze kusubscribe na uweze kupata kile ambacho unakihitaji kutoka kwake.